Ninafahamu miaka ya nyuma kila kiongozi alipokuwa akipita hapa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alipopita hapa, kila mmoja alisema tunaomba maji yanayotoka Ziwa Victoria. Rais Kikwete, na napenda nimshukuru sana kwa kazi kubwa alizozifanya, akawaletea watu wa Shinyanga maji. Maji yale akayavuta mpaka yakafika Kahama, na sasa hivi kuna mpango wa kuyapeleka maji yale mpaka Igunga, mpaka Nzega. Na mimi nataka niwaeleze ukweli, siku za nyuma maji hayakuwepo, yamepatikana maji, tunasema bei iko juu sana. Sasa ahadi ambayo naweza nikaisema kwenu, sijajua bei ya maji hapa ikoje, ukilinganisha na maeneo mengine, lakini naambiwa kuna mamlaka nyingi hapa, mara DAWASA, IWASA, zote zinataka percentage. Nitakachofanya, na nataka nikuahidi Mheshimiwa Mbunge na niwaahidi wananchi wa hapa, hatukuleta maji hapa ili yalete kero. Tunataka yaje maji kwa ajili ya kutoa huduma, hata kama tunachangia kidogo. Inawezekana kweli bei inayopigwa mle ikawa ni kubwa sana kwa kuwaumiza wananchi wa Shinyanga. Naomba mniachie hili, ninaomba mniachie hili. Kama bei ya hapa iko juu kuliko maeneo mengine Dar es Salaam na mali mengine, ninawaambia Butaba itashuka. Lakini kama bei ya hapa ni chini kulinganisha na maeneo mengine, ninawaambia pia itapanda. Ni lazima tuambizane ukweli. Nimesema kama bei ya hapa iko juu kuliko maeneo mengine Tanzania, kuliko maeneo mengine Arusha, kuliko maeneo mengine Moshi, kuliko maeneo mengine Dar es Salaam, lazima nitaishusha. Kwa hiyo tusubiri. Kuna mtu wa maji hapa, mhandisi wa maji, njoo hapa na wewe. Labda mbunge, hebu tueleze bei ya maji ya hapa Shinyanga ukilinganisha na bei ya maji Dar es Salaam ikoje?
Mheshimiwa Rais, bei ya maji ya Shinyanga ni kubwa ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi, kwa sababu wananchi wa Shinyanga wapatao 200,000 wanabeba gharama ya kuendesha mradi mzima wa KASHWASA ambao gharama za kuendesha mradi huo uliogharimu zaidi ya bilioni 250 za Kitanzania umebebwa na wananchi wa manispaa ya Shinyanga pamoja na wananchi wa Kahama. Kwa hivyo mradi huu ungeweza kufika maeneo mapana zaidi ya nchi yakaongeza watumiaji, gharama zile tungegawana na zingekuwa nafuu. Kwa sasa hivi ni sawasawa wananchi hawa wa Shinyanga wamebebeshwa gharama za kuendesha mradi mzima, na hivyo gharama za kulipia kununua maji kutoka KASHWASA, SHUWASA ambao ni mamlaka ya maji ya manispaa, wananchi hawa ndio wanabeba gharama zote za kuendesha ile mitambo ya mradi wa kitaifa ambao unaweza kuhudumia maji mpaka Dodoma. Ombi letu Mheshimiwa Rais, ili bei iweze kushuka, tunaomba serikali iangalie namna inavyoweza kusaidia haswa kwenye gharama za madawa na umeme ambazo KASHWASA inagharamia mitambo ile ya pale Ihembe, ili kupunguza gharama hizo ambazo zimebebeshwa kwa wananchi hao wa Shinyanga. Kwa kufanya hivyo, bili ya maji Shinyanga
Wa maji yuko hapa, simama hapa
Kunipa fursa ya kuja kueleza kama ulivyosema kwamba kama miji mingine bei ni kubwa, I mean bei ni ndogo kuliko ya Shinyanga, basi utalitafakari. Lakini kama bei ya Shinyanga ni kubwa kuliko miji yote, basi nalo tutaliangalia. Sasa naomba nikupe mfano wa miji minane tu hapa nchini ili tuone kama bei ya Shinyanga kweli ni kubwa kupindukia kuliko miji mingine.
Hiyo ndio hiyo. Ngoja.
Dar es Salaam. Dar es Salaam sio kwamba watu wote ni wakubwa na wana uwezo. DAWASCO inahudumia mpaka mkoa wa Pwani, Mlandizi, Chalinze. Bei ya Dar es Salaam,
Sikilizani.
Sasa nyie hamtaki kusikiliza, mnataka nini?
bei ya maji majumbani kwa Dar es Salaam ni shilingi 1668 kwa uniti moja.
Unit ya sawa.
Kwa mapipa matano ni shilingi 1668 kwa Dar es Salaam. Bukoba ambao nao wanachukua maji kutoka ziwani, bei yao kwa mtu wa majumbani ni shilingi 1225. Iringa wana maji ya visima virefu ni shilingi 1345. Tanga wana bwawa, bei ya maji kwa watumiaji wa majumbani ni shilingi 1160. Singida, nitakuja kwenye bei ya Shinyanga. Singida ni shilingi 1040. Kahama ambaye wote tunachukua maji ya Kashiwasa, bei yake ni shilingi 1015. Sasa Shinyanga kwa bei ya majumbani ni shilingi 1000.
Shinyanga we! Jamani, hawa mtaalamu na mbunge nimewaita mimi na walikuwa wanatoa maelezo kwangu. Sasa kelele za nini ndugu zangu? Mwenye uamuzi ni mimi. Kwa hiyo nimesikia maelezo ya mbunge, nimesikia maelezo ya mhandisi, na mimi nitakwenda kucheki vizuri. Nitatuma waziri wa maji. Swala lenu mmeshalieleza na mimi nimewasikia.